Na mtazamaji wa Trend TV bwana Diamond Platnumz bwana ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo bwana huu ujumbe bwana unaitwa ni double edged sword kwa kizungu yani, lakini kwa Kiswahili ni kama vile yani una ncha tofauti tofauti yani ni kama sime yenye ncha huku na huku au vipi bwana? Diamond bwana, watu wengi sana wanaweza wakahisi kwamba Diamond kama vile anawaambia vijana watulie, lakini at the same time amewashauri kwamba wanatakiwa watulie, lakini kama unapitia mambo mengi basi mwisho uwe na wanawake wanne. Mambo hayo. Bwana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz pale juu katika Insta story amemake headline baada ya kutoa ushauri kwa vijana kwamba kuwa na wanawake wengi, yani zaidi ya wanne au watano, sita, saba, kwa sababu tunajua kabisa kwamba hapa town bwana kuna vijana ndani yani kuna kijana unakuta ana ghetto, lakini hilo ghetto lake bwana kuna godoro liko chini ya sakafu, ana ndoo zake mbili za maji, moja ya kuogea na ana smartphone bwana yuko nayo mkononi. Yani hilo ndo geto lake unakuta amepanga, lakini ana mademu takribani tisa au nane na wote ni pisi kali. Watoto wa mjini bwana, hivyo ndivyo wanavyo roll. Unakuta kwamba kijana bwana amepanga geto lake, godoro chini, bwana yuko na smartphone, ndoo zake tatu za maji, lakini ana watoto takriban tisa, watoto wa kike yani madam takriban tisa, na vijana wa namna hiyo mara nyingi huwaga hawaendelei. Sasa Diamond bwana amekuja kutoa ushauri hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram, pale juu katika Insta story anadai kwamba disrespecting your body, yani kuto kuheshimu mwili wako bwana, is the wasting of your money with different girls. Akiwa anasema kwamba disrespecting your body and wasting your money with different girls won't get you anywhere in life. Huo ni ujumbe wa Kiingereza ambao Diamond ameuweka katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, akiwa anasema kwamba bwana, kuto kuheshimu mwili wako na kupoteza pesa yako kwa wanawake tofauti tofauti ni hautofika popote kwenye maisha. Kuto kuheshimu mwili wako na kupoteza pesa zako kwa wanawake tofauti tofauti hutofika popote kwenye maisha.
Running forever, I'll be there.
Huo ni ujumbe wa Diamond Platnumz, lakini hakuishia hapo bwana, akaendelea kusema kwamba I don't know when you all will be wise.
We are gonna
Yani sijui ni lini wote mtakuwa na busara.
run
Yani hapa Diamond anaumia kweli kweli kuona vijana bwana wanashindwa kuwa na busara, wanapoteza pesa kwa wanawake tofauti tofauti na waheshimu miili yao, na mwisho wa siku hawafiki popote kwenye maisha. Lakini vile vile ni kwamba Diamond hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba first, find yourself first. Amesema kwamba ni find yourself one girl or two girls, yani jitahidi upate mwanamke mmoja au wawili and settle down, yani utafute, yani jitahidi tafuta mwanamke mmoja au wawili alafu utulie.
Sunshine.
Diamond bwana hapa amezungumza hivyo. Huu ni ushauri wake akiwa kama mmoja kati ya mainfluencer, kijana ambaye tunamtazama na watu wengi sana anatu inspire. Anasema kwamba tafuta mwanamke mmoja au wawili alafu utulie.
Maybe the thunder.
Akaendelea Diamond ya kuishia hapo, akasema kwamba highest three girls or if you are going through a lot four is okay.
When I'm with you,
Akiwa anamaanisha kwamba ni idadi ya kubwa, idadi ya juu kabisa basi uwe na wanawake watatu, au kama unapitia mambo mengi basi uwe na wanawake wanne.
I want you.
Huo ndo ujumbe wa Diamond Platnumz kwa vijana, akiwa na washauri kwamba kuto kuheshimu miili yao na kupoteza fedha zao kwa wanawake tofauti tofauti hawatofika popote kwenye maisha. Basi wajitahidi watafute mwanamke mmoja watulie, au wawili basi watulie, au watafute wanawake watatu then utulie, au kama unapitia mambo mengi basi at least uwe na wanawake wanne tu mwisho. Bwana, hii ni kwa mujibu pia vile vile wa dini ya Kiislamu. Kama tunavyofahamu kwamba katika dini ya Kiislamu bwana, unaruhusiwa mwanaume kuoa wanawake wanne.
Way, now we are one, and like
Yani kuoa wanawake wanne, kutokana na kwamba inafahamika kabisa kwamba kuwa na wanawake wanne ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kwamba unaruhusiwa kuwa na wanawake wanne kwa sababu hata Mtume na yeye pia alikuwa na wake wanne.
I wanna see the world.
Umeona bwana eh? Kwa hiyo Diamond bwana ni kama vile amesisitizia swala hilo hilo, lakini hapa hajasema kwamba muoe, amesema tu uwe na wanawake. Sasa hapa sijajua alikuwa anamaanisha nini, lakini it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kutokana na huu ujumbe wadau bwana wameutafsiri tofauti tofauti, wengine wakiwa wanadai kwamba kwa mujibu wa huu ushauri au philosophy ambayo Diamond amekuja nayo, basi huenda akawa anawasisitiza vijana kwamba swala la kuoa wake wanne ni jambo la heri kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, lakini pia vile vile kwa jinsi ambavyo sasa hivi mambo yalivyo na mwanaume umeumbwa na tamaa, basi at least mwisho uwe na wanawake wanne, kwa sababu kuna vijana tunajua kabisa kwamba huko mtaani wana vijana 12, 14, 16 na kuendelea, watu wanamudu hivyo vitu
No time.
na hakuna hata mmoja anaye complain.
Hoping the best.
Unakuta kijana bwana, yeye anafanya kazi yake ni dereva wa bajaji, lakini ana wanawake hata nane na hakuna anaye complain, wote wanahudumiwa, wote wanarizika.
If there is nothing
Lakini mwisho wa siku ni kwamba kijana huyu unakuta hana maendeleo, kila siku yeye anazunguka tu barabarani, hajajenga, hana nini wala nini, yupo bado ana struggle. Kwa hiyo Diamond amesema kwamba basi usiwe na idadi nyingi kiasi hicho, at least uishie wanne. Lakini pia vile vile watu wengine bwana wamehisi kwamba hiki alichokiandika Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram alikuwa anamaanisha kwamba yeye tunafahamu kwamba yuko kwenye ndoa na bibi Zuchu. Sasa hiki alichokisema hapa, watu wameanza kuhisi kwamba huenda labda Diamond Platnumz bwana anataka kuongeza mke wa pili. Haishindikani hilo jambo. Wadau wanakuambia kwamba huenda bwana Diamond Platnumz yuko mbioni kuongeza mke wa pili kwa sasa hivi, na huenda asiishie hapo, akaendelea mpaka kuwa na wanawake wanne kama the way ambavyo yeye mwenyewe alivyoandika au alivyoshauri, na pia vile vile kwa mujibu wa vitabu vya dini ni ruksa. Mambo hayo.
We are halfway there, we're keeping focus on that.
Kwa hiyo hapa bwana, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na ujumbe wa Diamond Platnumz. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, wengi wameelewa somo la Diamond Platnumz kuhusiana na wanawake. Page nyingine hii hapa amekuja amesema kwamba bwana, wanawake hawato kupeleka popote. Diamond ameandika huo ujumbe kwa vijana wenzie. Page nyingine hii hapa wameandika kwamba tafuta wanawake hata wanne, tulia, usijidhalilishe. Diamond ametuma ujumbe huo kwa vijana huko mtandaoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini wengine watu wamefikiria mbali zaidi, wamehisi kwamba huenda labda Diamond anataka kuongeza mwanamke mwingine. It is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.